Na hivyo nabadilisha mzigo wanachukua. Sasa najua wengi wetu tumesikia story hizi kwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa hapa nilikuwa nasoma kwenye page moja ya Bwana Yusuph Kileo, lakini nitaizungumza kidogo, nitaisoma kama ilivyo. Inatoka kwake, anasema ATM jackpotting, a way of making ATMs spit out cash without the need of a pin.
Bwana.
Sawa, has reached the US, Kaspersky has reported. Sawa, eh? Anasema we have seen similar attack in 2015 affected a number of countries. No single country is immune to this type of cyber attack. We must get ready. Umeelewa manake?
Kwamba kuna wajanja wana uwezo wa kutoa fedha bila ya kutumia PIN.
Pesa kwenye ATM. Yes.
PIN au kadi.
Sasa wewe pia unashangaa nini wakati sisi hapa kwenye mitandao yetu hii kuna ile cardless?
Lakini si ina vimaswali maswali vingi vya kuhusisha wewe zaidi mwenyewe mmiliki.
Sasa unapozungumzia cardless, nafikiri ndio unakuja sasa kwenye point kwamba huna kadi lakini unakwenda pale kwenye mashine unatoa pesa.
Ndio manake. Ndio.
Sawa, eh? Ina maana una pin yako.
Lakini unatumia simu.
Sasa hawa wanaingia pale ni kwamba pin hawana, lakini mzigo unatoka. Sasa
So wana hack sasa hii.
kiutaalamu sisi hatuwezi kuizungumza kwa sababu hayo mambo kidogo ni mazito. Tunaye mwana usalama mitandaoni Yusuph Kileo. Hebu ndugu yetu tuweke salama kuhusiana na hili. Imekaaje?
Uhalifu huu ambao umepewa jina la AJ ama ATM jackpotting, hadi wakati huu tunavyozungumza bado hawajaonekana wametoka nje ya nchi ya Marekani. Marekani ndio wamekuwa wakubwa wa tatizo. Vile naomba niseme kwamba mpaka dakika hii vile tunavyozungumza, uhalifu wenyewe umeshasababisha hasara ya upotevu wa zaidi ya dola bilioni 1 ambazo zimepotelea mikononi mwa wahalifu mtandao. Na swala lingine naweza kulizungumza hapa ni kwamba mpaka dakika hii tunavyozungumza suluhu bado haijapatikana, ingawa ndio michakato mbalimbali inaendelea ya wataalamu wa usalama mitandao katika maeneo mbalimbali wakishirikiana. Tatizo kama lenyewe lilivyo si geni, na ilikuwa ina watu wanaingiza zile 8 codes kwenye ATM, alafu ATM zinaanza kutoa pesa. Na kimsingi kilichoonekana kwa taarifa za awali, inaonekana kabisa kwamba wahalifu wa ndani ya nchi ya Marekani wanashirikiana na wahalifu wa nje ya nchi ya Marekani kusababisha tatizo hilo ambalo ni ATM jackpotting. Ushauri ambao mimi pia naomba pia nitoe hata kwa mabenki yetu ya Tanzania kwamba wamonite, wafuatilie kwa karibu attempts zozote aidha za kuingiza virusi ama kuinject kitu chochote ambacho kinaweza kikawa ni harmful, kwa sababu huwezi kujua, na uongeze umakini wa ku awareness na kadhalika, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa makini katika kudili na ATMs pamoja na mifumo mingine ya kibenki. Lakini swala la tatu ni kwamba kuna changamoto kwenye Windows XP ambazo zimekuwa installed kwenye ATMs machine nyingi, na hili ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni kwamba tumeshauri na kwamba watu watoke kwenye Windows XP kwenye mashine zetu za ATMs ili waweze kwenda kwenye version za juu. Haya ndio ambayo naweza kushauri kwa sasa kwamba lazima tuweze kufikia kujipanga ama kuwa na utayari wa kufanya haya.
Mwana usalama mtandaoni Yusuph Kileo.
Akili kumkichwa katika kutumia. Unajua, okay, kuna message wametutumia rafiki zetu hapa. Mohamed huyu hapa strategy anasema jana nimemsikia, iko wapi tena bana? Anasema nilimsikia mkurugenzi wa uhamiaji jana akisema hizi tulizokuwa nazo zitatumika mpaka 2020, baada ya hapo
2020.
Tumika.
hazitotumika. Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba kama passport yako imezidi 2020 utalazimika kwenda kubadilisha.
Yes.
Si ndio? Okay. Picha nilipokuwa nakuuliza kuhusu zile bilioni 200 na ngapi?
Na 80.